Mdada wa mtandaoni unamuonaga anayesema anayekushtaki.
Namsikia watu wananiambia na mimi namuona namsikia.
Ndio.
Unajua watu wanashindwa kuelewa kitu kimoja. Wao nafikiri mimi nilikurupuka tu hilo, lakini mimi nimeanza hata Magufuli hajawa rais, nimeanza hata Jakaya hajaingia madarakani. Nao watu wote wanaomiliki ugonjwa tulishakaa nao mezani. Sasa leo ukimwambia rais, rais atafanya nini? Sana atachoweza kusema, atasema jamani, hebu fanyeni uchunguzi. Na mimi wakati nafanya utafiti nilikuwa nawapa barua. Tuliposhindwana mimi na wao ni sehemu moja tu, na hiyo ndio ingeleta kidogo changamoto. Lakini sasa wameshindwa. Waliposhindwa ni sehemu ndogo sana. Ni wao tulipokaa kikao nao NEMRI pale, lakini kwanza mimi ndio niliwaandikia na nilifanya hivyo kama wajibu kama raia kuiandikia nchi, jamani, mimi nimefanya hivi hivi, nimepata jibu hili. Sasa wao wizara ikaiandikia TACAIDS, ikaiandikia NEMRI. NEMRI wakajibu kwa barua mpaka leo nayo, kwa sababu na sisi kazi yetu ni utafiti, hatuna kazi zaidi ya hiyo. Sasa tulipokutana na Profesa Mgaya ITV, profesa ile kujiondoa aibu, twende tukutane tuzungumze, nikamwambia hakuna kipya kwa sababu mimi taasisi sinaijua. Sasa hata tulipokwenda kukutana nao wanaambia Msigwa tupe hiyo formula yako. Sasa nikamwambia hivi, nani anaweza akatoa formula yake akawapa? Kwa tulishindaniwa hapo. Kwa sasa yule watu wanamtumia wanataka Msigwa react. Sasa mimi siwezi kureact kwa maneno yanayozungumza ambayo kwa kweli hayana kichwa wala miguu. Siwezi kuona. Nilichoshukuru wamenisaidia tu, maana watu wengi wameweza kutafuta ule utapeli. Kwa naona sasa ile imenisaidia mimi kunibooster, watu wengi wamenifuata, hata YouTube imeongezeka.
Utapeli nani?
Sasa mimi naona watu wanazidi tu kunitafuta. Alafu mimi nimeweka wazi, ni mtu alikuwa hajui, hanijui tu vizuri, labda na watu wake hawajamwambia vizuri. Maana mimi kila nilichokifanya nchi ilijua. Na nilishakwenda Ikulu pale. Kwa hiyo TACAIDS wananijua, kwa sababu walishaniita, tulizungumza nao na nikawapa ushahidi. Hakuna mtu ambaye taasisi ambaye hatujakaa nao mezani. Sasa nilipomuona yule binti niliona ndio hivyo tena. Kuna watu waliomuelewa, kuna watu wasiomuelewa, kuna watu walimjibu. Mimi naangalia tu macho. Kwa mfano wewe sasa hivi ni dakika 5 hakuna positive. Sasa hata mtu akikwambia Msigwa utapeli utamshangaa. Kwa sababu unaona kile nilichokifanya. Kuna watu wanachelewa kupona, lakini 97% sasa hivi watu wote kama jana niliwasaidia watu 10 hapo kwa siku moja, wote wako fresh. Kwa hiyo mimi namuona kama anajipotezea wakati wake bure, bora angeendelea.
Mimi maoni yangu kwenye jambo lolote linalohusiana na afya na tiba. Yaani kama una changamoto ambayo unajua rasmi haina matibabu, mfano una kansa, una nini, yaani kwenye tiba rasmi zile za serikali hakuna dawa. Na kuna umesikia sehemu kuna dawa na una uwezo nayo na sio sumu, haiui mtu. Mimi naonaga ni bora ujaribu, kwa sababu huku kwingine njia zinajulikana, huku hamna ufumbuzi.
Hakuna ufumbuzi.
Kama Msigwa leo una kansa, so unajua mimi hospitali hamna nini namna. Kuna mtu nimesikia Morogoro au Tabora ana dawa 50,000. Kwani wewe ukitumia 50,000 kupata hiyo dawa, usipopona, kila mtu ana namna yake ya damu inavyopona, kila yani kuna vitu vingi katikati. Lakini sio kumsema mtu watu hawaponi.
Sasa ile kuna vitu vitatu ambavyo mimi niliona. Maoni yako ni mazuri, lakini unajua watu wengi wana dawa zao hizi za CD4 nini. Nasikia hata naye anayo. Watu wameniambia bwana huyu anauza dawa fulani na nini.
Na dawa yenyewe ile sidhani kama imesajiliwa au imepimwa na nini. Sasa kuna mtu anatafuta kumponda mtu, lakini kuna mtu anataka labda watu wa react ili aone kuna kitu fulani na nini, na kuna mtu anatumiwa na watu. Sasa unapomsikiliza mtu lazima ujue kabisa huyu ni akili yake au hii akili ni ya mtu mwingine. Sasa ukishagundua huyu sio akili yake, sasa ukimjibu au ukifuatilia unachekesha.